Wa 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 wa. Kalonzo, Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo, wacha tukwambie ukweli mbele ya Mungu, wacha tu tukwambie tu ukweli for free. Kalonzo, don't try, usijaribu kucheza na akili za wananchi. Aki Kalonzo, usiwe unataka kuzoea ile tabia ya kutoka pande hii unaendea ile ingine. Hizo fununu zenye tunasikia, kuja peupe utuambie. Kuja peupe utuambie. Na niliambia Wakenya hapa, nikawaambia huyu Kalonzo walikuwa hivi na huyu William Ruto wakati wa Pentagon, wakati wa NASA, wakati wa CORD, eh? Hata hiyo ODM. Wacheni niwaambie Wakenya hapa kwa Kalonzo hapa, mbona Kalonzo wewe ufanyi campaign? Kwani wewe unataka watu wafanye campaign kama vile Wamunyoro unasikia mpaka anaambiwa ataarestiwa ndio utatokelezea wakati wa mwisho, eh? Pia hata we Matiang'i, we ulikuwa priority yetu ya kwanza, lakini hata we Matiang'i ujitolei, mbona ujitolei? Si ujitolee hata kama una wafuasi tuseme wa Jubilee, uoni kama uko na umaarufu, lazima uungane na opposition leaders, eh? Kama ni tear gas tukunywe sisi wote, kama ni marisasi tukunywe sisi wote. Sasa wewe nyinyi, Kwanza Kalonzo usiku Kalonzo ukienda the other side ile ya William Ruto, we are telling you the truth. Hata watu wa Ukambani hawatawahi kukutrust. Itakuwa ni mwisho wako, itakuwa ni mwisho wako Kalonzo. Wacha tukwambie, Kenya mahali tuko mashakani, lakini wewe ni kama unacheza cheza tu, wewe una joyride. Kalonzo hapana, hapana, Kalonzo hapana. That is why wananchi nawaambia hii nyota ya Kenya hii ya hii opposition ilienda na baba, kwa sababu kama baba angekuwa hai, unaona kuna watu walikuwa wanakulia kwa mgongo ya baba. Saa hii hakuna mtu hata anaweza ajifikishia kura zake. I am telling you the truth. Eh? Hata Junet Mohamed, huyu Gladys Wanga walikuwa wanakulia kwa mgongo wa baba. That is why wanataka tu kwa government wakulie tena huko, wanadanganya William Ruto hapo ndio wakule pesa yake. Ai, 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 Wakenya hapana. Hapa hii kimeumana.
William, umeenda na Kalonzo Musyoka. Congratulations. Kalonzo Musyoka alikuwa watermelon kutoka kitambo. Tunajua Kalonzo Musyoka alisaliti baba pia siku ingine ni watermelon. So na kama wewe unajua wewe ni wa opposition na wewe ni watermelon, fuata Kalonzo. Toka mbio mbio. Hatuwabembelezi, lakini Kamba Nation jua kuwa nyinyi ni cousins. Nyinyi wa Kamba mjue nyinyi ni cousins na lazima tuunge mkono hii serikali yetu ya alternative government. Sisi ni Sifuna, sisi ni Rigathi. Hapo sasa hatubanduki. So Wakamba, sijui niwaambie nini, but I know, najua nyinyi wote, najua nyinyi mtatu nini, mtatu support kama mlima na watu wa Rift Valley. Kalonzo ameenda akasalimiana na Ruto. Kalonzo ametoka ameenda. Tulijua ni msaliti na bado tunajua wasaliti wenye wako kwa hii brigade yetu. So kama wewe ni roho chini kama Kalonzo Musyoka, wewe toka. Kama wewe ni watermelon, wewe toka enda. Kalonzo Musyoka. Okay, I knew, nilikuwa najua tu Kalonzo Musyoka ni watermelon. Kalonzo, Kalonzo, Kalonzo. Watching closely. Kama wewe unajua wewe utafuata Kalonzo weenda. Lakini William, roho yetu bado iko opposition. Hata mkienda na Kalonzo, kura ya Kalonzo ni moja. Kura ya Kalonzo ni moja. Mkienda na Kalonzo tunaenda na Kindiki. So guys, one time Na tumeona wasaliti. Kalonzo Musyoka alikuwa msaliti for long. Alafu kitu nimekuja kujua, siasa msiweke ndani ya roho, wekeni ndani ya lungs tu. Ikae hapo kwa lungs juu hao watu you never know. Lakini mimi msimamo wangu ni one term. Siku zote.
Tukicount kura za opposition, mimi personally am not counting the Kamba vote, and I am doing it deliberately because Kalonzo simuoni vizuri. Huyo mzae simuoni poa. Huyo mtu ndo atakuwa running mate wa Ruto in 2027. I am not sure whether the Kambas will follow him ye akijoin Ruto. Like for example, Wakikuyu, I'm 100% sure that Rigathi leo akisema anajoin Ruto anaenda solo. Wakao sijui kama Ruto akisema anapewa running mate kama watafuatana naye huko. So that's why me I'm not counting the Kamba vote until, I don't know, but they have to prove that hawatafuatana naye.
Leo wacha nifundishe my Murima people a few politics, kwa sababu mimi ni mtu huwa anafanya research and my research is always never wrong. Number one, in 2 months time Kalonzo Musyoka atakuwa amesha join William Ruto. Hata ita take long sana, but nimempatia maximum 2 months, Kalonzo atakuwa amejoin William Samoei Ruto. Then Edwin Sifuna, James Orengo and Babu Owino, hawa wako ODM bado chini ya maji, but what they are doing right now in united opposition ni kuzubaisha na kuweaken Mount Kenya in government. Wanajifanya wamepea Rigathi Gachagua nguvu hii pande ingine because they know Mount Kenya people ni watu emotional sana, ndio emotions ziingie, watu waendelee kutoka kwa government warudi hiyo side. Dakika ya mwisho wote watarudi ODM. The reason why I'm saying so, hata mliona Edwin Sifuna jana akihojiwa, anaulizwa kama atakuwa kwa ballot box, he is not sure. He is not sure because wale wa jamaa wako mboka, wako kazi ya kuweaken Mount Kenya in government. Wanadanganya Rigathi Gachagua hii side ingine, atoe watu wake wote kwa serikali, kina Kimani Ichung'wah, kila mtu atoke. Alafu last minute watarudi ODM. Ndio maana ukiangalia Siaya hawaja replace, ODM haija replace candidate wao wa governor, bado ni James Orengo. Ukienda Embakasi East hawaja replace candidate wao, bado ni nani? Ni Babu Owino. And then ukikuja hapa Nairobi wame replace na Jalango, wame replace Sifuna na Jalango. Mbona? Because Sifuna hatavai anything. Sifuna anaenda kuwa minister kwa government ya William Samoei Ruto. Na hiyo minister Sifuna anaenda kupewa, of course mnaijua ni gani? Ni hizi zenye watu wa Mlima Kenya wanatembea nazo. Na sana sana unaona ya affordable housing, hiyo ya lands, hiyo ya Alice Wahome ndio Sifuna atapewa. Anajifanya sasa anapiga affordable housing, but yeye ndiye atapatiwa hiyo ministry. Ni the same mentality yenye Oparanya alikuwa nayo akipiga Fuliza akisema, oh, watu wasilipe Fuliza, because alikuwa anajua anaenda kuwa minister wa hiyo cooperatives. So Mount Kenya, nimewaambia emotions mwachane nazo. Saizi mna celebrate ati Kindiki anaharasiwa na government ya William Samoei Ruto. The moment Kithure Kindiki atatolewa hapo na mtu wa Nyanza awekwe ama mtu wa Western awekwe, ndio utaona kina Sifuna hasa wakirudi side ya government. Nilimwambia adui ni nyinyi. Adui si vile mnaiona, adui ni nyinyi. So they are just trying to ensure that mtoke kwa serikali kabisa. The moment mtatoka kwa serikali kabisa, wao sasa watarudi hapo na kutake over. Kama mnafikiria na joke, wait and see. Wait, you will see the outcome. Mimi nimemaliza na nimeenda.
Kalonzo Musyoka alionekana akiwa anauliza President William Samoei Ruto aweze kumappoint kama deputy wa 2027. Sio kama mnanipata hapa. Na ndio Kalonzo tumemtegemea akuje tushikane na Sifuna ama na Matiang'i to form another government. But yeye alionekana akiwa anaulizia President William Samoei Ruto amuappoint kama deputy president. Mtu wangu. Hey, hii ni noma mtu wangu. Enye kama ni kweli hii Kenya yetu ni wenyewe tujitetee. Hao ndio political class wenyewe wanajijali tu. Wakiona ni kama wanaenda kupoteza wanajirudisha, wanashikana wenyewe kwa wenyewe, si ndio tunabaki kwa mataa. Enyewe kama ni kweli Kalonzo atafanya hivyo, mtu wangu atakuwa amejaribia political career yake, ile jina yake ile ya watermelon sasa itarudi vizuri. Sio kama mnanipata hapa. Ni mbaya watu wangu. We, kama hii ni kweli, ami ndio announcement yenye President William Samoei Ruto anataka kutupatia hapo saa 1.
Isikuwe ni kwa sababu itashtua watu wengi hapa Kenya. Na ndio Sifuna atapita rais. Sijui mnanipata hapa.